Tuko na zaidi ya ndovu 400 hapa, hata saa 1:30 wakati watoto wanaenda shule.
Inazingira usiku na mchana. Wajamani, serikali mko wapi? Mkuje mtuokoe.
Anakuja asubuhi, anakuja jioni, anakuja masaa yote. Hakika tumeangamia na tunaomba usaidizi ili tuweze kusaidika mahali hapa.
Ishaharibu kila kitu, watermelon, nyanya, vitunguu, imeharibu mahindi, kila kitu.
Ni baadhi wakazi eneo la Shambani ikiwa ni wadi ya Burat gatuzi la Isiolo wakilalamikia kuhangaishwa na ndovu ambao wanavamia mashamba yao na kuharibu walichopanda, wakiwacha ukihesabu hasara na maisha yao yakiwa hatarini.
Hii ndovu zimetusumbua sana, zimetuvunjia hata matanki zingine zenye zinatumika kama kwa maji, mapipe zinatukanyangia, zinatuharibia vitu mingi sana huku kwa kijiji.
Kitu kabisa tumebakisha. Ukiona watermelon kama hii, hii ni watermelon ambao hata haijafikia kukomaa, lakini imekanyangwa yote na ndovu.
Wakati wa ziara yetu eneo hilo tulishuhudia uharibifu mkubwa ambao umesababishwa na ndovu hao, nyayo zake zikithibitisha walikuwepo eneo hili.
Asubuhi watoto hata karibu leo asubuhi leo ya leo karibu mtoto kuuawa na ndovu. Kwa bahati tu mtoto mzee mmoja akakuja na akachukua mtoto akakimbia nao. Ilikuwa ni bahati sana.
Wakipaza kilio chao kwa vyombo vya habari, wakazi hao na ambao wengi wao ni wakulima wanasema kwa kipindi cha miezi 2 sasa wamekuwa wakipambana na ndovu hao ambao wanavamia mashamba yao kuanzia saa 12 jioni hadi asubuhi.
Majina yangu wananiita Francis Sewoi. Mi ni chairman ya wakulima wa hapa shambani. Kwa kweli kabisa sisi ni wakulima wa hapa shambani ambao tunakuwa na ukulima katika sehemu hii. Ni sehemu moja pia ambao huwa inanufaisha hii area yetu ya Isiolo, lakini kwa saa hizi kama miezi 2 tumekumbwa sana na tumehangaishwa na ndovu. Ndovu sehemu hii imekuwa ni kero kubwa. Hakika hapa tuko na zaidi ya eka 200 na ndovu imeharibu watermelon, imeharibu kitunguu, imeharibu mahindi, mashamba ya mahindi, hata mashamba ya nyanya. Kwa saa hizi kabisa shambani imekuwa na drought ambao haikuwa. Tulikuwa na chakula kabisa, tulikuwa tunaamini ya kwamba wakati huu hatutakuwa na drought ya chakula, lakini hapa shambani, sehemu moja ya shambani hapa Isiolo, saa hizi tumeingia katika drought kwa sababu ya ndovu. Ndovu imekuwa ikipitia kutokea hapa kwa hii mlima, inapitia hii mto moja inaitwa Yanakore, inavuka ng'ambo hapa hivi. Na hakika mwendo wa saa 12 ya jioni imeanza kuingia kwa mashamba. Hakika hata tukijaribu kupiga kelele, tukijaribu kufanya namna gani, ndovu hatoki. Akishaingia kwa shamba hatoki, hata mkitupa mawe, hata mkifanya namna gani hatoki. Na
Sasa kwa mkazi ya shambani tumeathirika na hii ndovu. Sasa tunaogopa serikali, tunawaambia sasa KWS atusaidie, na tutafanya aje sasa? Tusaidiane kwa maisha yetu sasa. Tumeathirika kabisa, mashamba yetu imekuliwa kila siku, mchana kulala, hakuna kulala, hakuna usingizi. Sasa tumeathirika na hii kitu. Hii kitu itakuwa na ng'ombe ambayo kuchunga usiku. Sasa tafadhali tunakuomba KWS, kama wanasikiza mali wako saa hii, wakuja chukua ng'ombe yao wapandishe kwa mlima. Kama tafadhali KWS mali yako watusaidie tafadhali, wapeleke ng'ombe yao mlima. Kama sio hivyo tutafute jukumu mwingine. Tafadhali serikali tusaidie. Mashamba yetu yote yameathirika, nyanya, kila kitu, kitunguu yote imeathirika. Mahindi, hata ile watoto walikuwa wanategemea waende shule, chakula sasa hakuna kwa shule, watoto wanategemea ile kidogo kidogo hiyo, sasa hakuna ile kitu anapata saa hii.
So zinakuja kila usiku.
Kila usiku wanakuja, kila usiku, kila usiku saa 12 wanajaribu kupiga, wanakuja na wanaenda saa 12.
So watu wanakaa na wasiwasi hapa.
Wanakaa na wasiwasi, hakuna usingizi, hakuna nini. Sasa tunaogopa hii sio ng'ombe ile kitu.
Na hatutaki ile ati 5 million nasikia ati tunatolewa, hatutaki. Afadhali maisha yako ishi.
Ni Joseph Egron Ekai, mimi ni mkaazi wa hapa shambani. Tumeathirika na hao wanyama wa pori, wametuharibia manyumba, mashamba, hatuna amani, hatukai sawa, hatutembei sawa. Watoto wetu shuleni wanahangaika, hawapati barabara, maana ndovu wamejaa kila mahali, kila mahali ndovu imetapakaa. Tumeshindwa hata ile mimea kidogo tulikuwa tumejaribu kupanda katika shamba ili tutegemee kwa mwezi ijayo, imeharibika yote. Tumeathirika, tuko na njaa, tumeumia, hatuna chochote ya kuitegemea saa hii hii area. Maji tunayo, lakini mashamba hatuna, maana ndovu inaharibu kabisa kabisa. Hakuna kusema mahindi, hakuna kusema kitunguu wala nyanya, kila kitu wanaifuruga, wanaharibu. Sio boma umejenga, inakanyanga kama ni fence, kama ni miba, kila kitu. Yaani wametuacha tu hoye haye hivyo, hatuna mahali pa kwenda. Ndio tunaomba serikali ambaye ni KWS wenye ndovu waje kwa haraka na upesi kuja kutuokoa sisi, maana hatuna amani kabisa katika hii eneo yetu. Hatuna amani kabisa, hatuna amani. Ndovu imejaa katika barabara, ndovu imetutawanya. Watoto wengine hata waendi shule kwa sababu ya ndovu. Watoto wengine hata hawana njia ya kupita kuelekea shuleni, maana barabara imejaa. Kutoka saa 1 jioni ndovu ishajaa area. Saa 12 asubuhi ndio hao wamejaa area kila mahali, hakuna mahali pa kupitia.
Saizi wametusumbua, hatulali, watoto pia wameshindwa kuenda mashuleni. Mtu kama mimi niko kwa vikundi, nilijaribu kukua empowered, nikakopa pesa kwa kikundi ili niwezeshe akiba yangu. Nikalima shamba eka 2, nimepanda watermelon, nimepanda mahindi, nimepanda maharagwe, lakini kufikia wakati wa kuvuna ndovu walikuja walimaliza yote. So nikaita KWS, walipokuja walikuja tu wakaandika ripoti. Mpaka sasa hivi sijapata feedback yoyote, na sijui hizo pesa zenye nilikopa kwa group nitazirudisha aje. So mimi tu ningeomba tafadhalini, kama serikali mtuangalie, na pia mkumbuke sisi wenye tuko katika vichaka saizi mambo si rahisi, hatulali na pia kutembea, mtoto anashindwa kabisa hata kwenda shuleni, kwenda shughuli, pia kwenda kutafuta ajira saizi imekuwa kazi kwa sababu ya ndovu. Ndovu by saa 5 ziko nyumbani mpaka asubuhi ziko hapo.
Jina naitwa Jeremia Kiregi ama nickname Kejaman. Mimi ningeomba serikali iokolee watu haraka haraka, kwa sababu watu wamekosa fahamu hapa sasa, hapa mashambani. Ndovu imezidi, si nursery tunaweka, si nini tunaweka, yote inakanyanga kanyanga, na tunaweka nursery ya pesa mingi sana. Na sasa kama watu wamekasirika na serikali, sasa tutafanya nini? Mumetuingilia sasa, mumetuingilia mpaka na wanyama, mumefungulia ndovu. KWS wamekuja wamewachilia hii mandovu, wakuje waokolee watu, kwa sababu sasa wamama wameshindwa na fahamu, wazee wameshindwa na fahamu. Si utalima, si utajiokoa na kitu yoyote.
You can see here the farms are situated inside the village, and the elephants, they came in the village. You know, that's a great danger even to the residents of the village. Sasa tunaomba serikali ikuje iingilie.
Kwa majina ni Nicholas Gabriel, nimetoka kijiji ya Shambani. Sisi ni waathiriwa kwa shambani wenye tumeathiriwa sana na ndovu. Si ndio kama wana vijiji wenye youth wenyewe wenye tunatulia huku, tumesumbuliwa sana na ndovu, hatulali. Tunajaribu kulinda isikule mashamba zetu. Tumejaribu kung'ang'ana isisumbue watoto asubuhi, lakini imekuwa too much. At least ikiwa ndovu mbili tunaweza fukuza, lakini hizo zingine zinakuja saa hizi zimekuwa excess. Karibu ndovu 300 400 zinakuja usiku na zinatawanyika hii kijiji mzima. Watu ni kupiga manduru mpaka asubuhi. Wanafunzi pia walali. Wanafunzi pia wanakosa kuenda shule kwa sababu ya mandovu. Tulali sisi kwanza, usingizi hatujapata. Kila siku sisi hatupati usingizi kwa sababu ya kupiga nduru. Tunapiga nduru, tunapiga nduru, tumepiga nduru sana. Na imemaliza shamba yote.
Naitwa Musa Ejomo, mimi ni mkaaji hapa shambani. Mimi kabisa nimekerwa na mambo ya ndovu. Mimi nashindwa serikali wa ndovu Kweli bado wako Kenya hii. Asubuhi watoto waendi shule, ndovu wanazuia watoto kwa mamlango ya manyumba, shule wa shambani, ndovu inazingira usiku na mchana. Wajamani, serikali mko wapi? Mkuje mtuokoe, sisi tumeumia. Chakula ile ilikuwa tumeanza kulima, saa hii hatupati tena, imekuwa ndovu ndio tumelimia.
Ngitunga lu a ngitome, potu tobuasi ngitome, kirikasi sua ngitome kiara, ani kemam ataara ngitome. Eya sua ngipanga totubo ngitome ngakejen, ngakejen. Kitengero sua ngitome teni ngaju, tokona ayong nyana aukor teni ngaju tokona. Ketengero ngitome. Na anyeuni asubui, ngide lu esukul dang, kipiyo alosit losukul, kotere ngitome. Ebong nabo, kitengero ngitome teni akokinai. Tokona epepe lo, ngolik taributu ngitome. Ani tongopot lo enyamete ngide, taributu ngitome daang. Abala KWS, bu tobua ngitome nawi keng. Bu KWS tobua ngitome nawi keng, naka nguna.
Wanasema tukio hayo yote tayari wameripoti kwa shirika la wanyamapori KWS.
Kulia sana, tumepeana hata ripoti zetu kwa KWS, wanakuja, wakikuja hapa wanakuja tu mchana, wanakuja masaa ya saa 12 kabla ndovu hajaingia kwa mashamba, wanatoka wanaenda.
Wanapiga piga mabaruti, ndovu narudi. Kwa sababu hatulali na hawa, sisi ndio tunalala.
Sema eti hapa hivi kwetu tu ndio kuna chakula ya kukuliwa na ndovu. So tunashindwa huko hiyo msituni yote mpaka park. Park iko na tunajua kwamba park ni kubwa. Sasa sijui hapa hivi ka sehemu kidogo tu ndio ndovu atatoshea. Tuko na zaidi ya ndovu 400 hapa.
When we see the elephant destroying our farms, at the same time we've reported to the KWS several times, and at the same time we don't have any response from them. They've written our details. At the same time we don't have any report that they've given us back, and we're asking the government to come and intervene the danger that we are facing. As you can never kuzuia hasara ishatendeka. Tunataka pia KWS waingilie kwa sababu we are also pastoralist and there is a designated areas for the wildlife. When we take accidentally, when our goats went there, tunashikwa, tunaambiwa umeingia mahali ambavyo hamfai kukanyaga. Tunashikwa na pia hata tunalipishwa fine. Nashangaa, it is only happening when we go to the park, but here elephant inakuja kwa shamba zetu as if it is not anybody's business.
Unaenda pale kwa KWS, unaenda unajaza faili kiazi, hakuna kitu inakusaidia. Unaambiwa faili yako utalipwa. Sasa shamba yenye ulikuwa umetarajia kukula, unatarajia shamba kula baada ya mwezi 3, unakuta unaenda imekuliwa na ndovu. Umeenda pale kwa KWS wanakuwekea faili yako ati unalipa baada ya miaka kama 5 ingine. Alafu unalipa pesa ingine yenye hakuna. Unaweza kuta umelipa 40K.
Wakazi wa Shambani wakipendekeza ua kujengwa eneo hilo ili kuwazuia wanyamapori kuvamia mashamba yao.
Wanyama nyasi ama warudishe huko kwa park. Na tungeomba basi kama imekuwa ni kero sana kwao kufika mahali hapa, hata wangetuwekea ua basi ya stima, kwa sababu hapa shambani tuko na stima, watuwekee ua area tu ya mashamba, kwa sababu sio area kubwa ndio mashamba inapata irrigation, ni area kidogo sana. So area hiyo tunaomba watuwekee basi ua, alafu basi ziweze kutembea katika sehemu hizo zingine.
Hii ndovu si wakuje wajaribu, kama wakishindwa, si wakuje wakae kwa kila shamba, waweke nini fence. Wakuje na mabunduki yao wazuie. Kwa sababu watu wakikasirika watafanya nini?
Huku pia wakiomba serikali ya kaunti na ile kuu kuingilia kati suala hilo, wakisema wamechoka.
Ningeomba tu mkuje mtusaidie tafadhali, kama ni hizi wanyama mrudishe ili watu wakuwe na amani.
Yellow. KWS, uko wapi? Kujeni basi kabla hatujaumia.
Sasa tunasema kama nyinyi kama serikali mchukue hii hatua, mjue vile mtatusaidia, muweze kutufukuzia ndovu itoke kwa kijiji, kwa sababu imetusumbua sana.
Naomba serikali, hata kama ni serikali wetu hapa hivi Isiolo, waweze kutukujia kwa sababu saa hii tumeangamia kabisa. Tunaomba hata gavana pia akuje hapa hivi shambani Anajua area yetu ya Shambani, anajua ndio sisi usio watu wa kuombaomba, huwa tunategemea nguvu zetu, na hata yeye mwenyewe anajua, kwa hivyo aweze kututembelea. Anaenda. Hakika tunaomba serikali itusaidie, kwa sababu hii ndio ilikuwa mapato yetu, ilikuwa ndio mapato tunawatosha kupeleka nao watoto kwa shule, ndio chakula yetu, na kwa saa hizi hakika tumepata uhaba sana ya chakula, ni kwa sababu ya ndovu.
Hivi sisi kama wakaaji wa Shambani, njooni mtusaidie sisi, maana tumeathirika sana, tumeathirika sana na hizi ndovu. Serikali saidia sisi tafadhali sana, njooni.
Yako watusaidie tafadhali, wapeleke ng'ombe yao mlima, kama sio hivyo tutafute jukumu mingine.
Akizungumza na Kamachu TV kwa njia ya kipekee, Mohamed Mandera, County Warden, amethibitisha kupokea malalamishi kutoka kwa wananchi na kusema kuwa wamekuwa wakijitokeza kila wakati wanapopata taarifa kutoka kwao na kuhakikisha wanafurusha ndovu wao kutoka maeneo karibu na wananchi. Hata hivyo, wanasema kuwa hali hii imechangiwa kutokana na ukame unaozidi kushuhudiwa kwa sasa hapa jimboni. Hata hivyo, amewahakikishia wakazi wa eneo hilo kuwa kuna maafisa wa kutosha wa kushughulikia suala hilo. Huku pia akitahadharisha wananchi dhidi ya kujenga katika maeneo ambayo wanyamapori hupitia.
Na shida sio area Shambani peke yake, area ya Ngambela pia tuko na the same challenges.
Yes, Gambela.
Area ya Ngaremara tuko na the same challenges.
Yes.
Na pia area ya Bulesbima. Na changamoto ile tuko naye ni kiangazi. Flow ya maji ya Isiolo River haifiki huko chini.
Yes.
One thing, ndovu zinapanda ikitafuta maji. Na pia mahali ndovu walikuwa na kaa zamani, area hizo milima ya LMD, Loangishu, hiyo milima, mifugo zimejaa kwa hiyo milima. Ndio unakuta sasa ndovu zimekuwa push wakikuja pande hii. So ni changamoto ni kiangazi. Yeah, there's that high competition ya forage between wildlife na livestock. Tumekuwa na mikakati ya kwamba tumedeploy our rangers along those hotspots ya human wildlife conflict.
Yes.
Ndio unasikia jamii wakisema KWS wamekuja, wamefukuza ndovu, ndovu zimeenda tena imerudi. No, saizi hatuna upungufu ya askari ama magari ama resources yote ya kufanya, hatuwezi tukazuia ndovu. So tumeweka askari yetu area Ngambela, tumedeploy hawa kila mahali. Ikiwa kutakuwa na issues, tuna respond na wanyama wanarudisha mahali wanapaswa kuwa.
Okay.
Na pia changamoto nyingine ni mifugo imekuwa kwa reserve, buffalo na shaba, whereby sasa ndovu wamekuwa misplaced from its natural habitat.
Yes.
Ndio ndovu sasa mifugo imeingia kwa reserve na kwa hiyo park.
Yes.
Sasa wanyama wametolewa. Sasa that's why unaona sasa ndovu, wanyama wa pori wote wamekuja kwa jamii. Yeah, wa report, then sasa tufuate procedure, ikuje ibukiwe, assessment ifanye kama ni shamba, mtu wa agriculture afanye assessment, aandike value yake, because we are not expert in value ya mashamba. Unajua hawa wanyama kuna wale wanahama, kuna wale wanyama, kuna zile ndovu ziko residents wako hapa, kuna ndovu zile wengine ya kuhama. Is that connectivity from Laikipia, Samburu to Isiolo, then to Meru National Park and also to Marsabit. So ukifunga hizo connectivity, so unaona sasa umekataza ndovu haki yake. So there's that connectivity, there's that corridor. Sisi wenyewe ndio tumejenga katika corridor za wanyama. But tumekuwa na series of engagement tukifunza wananchi vile wataishi nao wanyama. Tumefunza hawa movement patterns ya hawa ndovu.
Yes.
So tumeweza kuwa na mkutano mingi between sisi na wananchi pia.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.